Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mtumishi Yusto Ndonde na huduma yangu inaitwa Yadah Global Ministry katika social media platform zote. Nitasoma katika kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tukaamuriwa kufunga, ama Ezra akaamuru kufunga, lakini sababu ya kuamuru kufunga, kwanza walikuwa wanatafuta kujinyenyekeza, lakini pili kutafuta njia iliyonyoka. Maana yake they were fasting looking for knowledge. Walikuwa wakifunga wakitafuta maarifa fulani. Natamani kuongelea funga kwa ufupi sana, ambapo itakusaidia sana kwa wewe ambaye una maombi ya mfungo ama umekuwa ukiyatamani maombi ya mfungo. Maombi ya mfungo hatufungi ili kuwaonyesha watu kwamba tunafunga ama tunaomba ili kuprove point fulani. Mifungo inatakiwa ishughulike na ego yako. Mifungo inatakiwa kushughulika na pride yako, majivuno yako. Mifungo inatakiwa unapofunga usiache kula sukari alafu ukawa na uchungu. Unatakiwa ufunge ukiondoa uchungu ndani yako. Funga zinatakiwa zibebe hali ya kukubadilisha wewe na kukutransform. So we fast to transform ourselves. Fasting means stopping being us and then we become something more of Christ. We become more of Christ. Yani kuacha kuwa sisi na kugeuka kuwa Kristo ndiyo maana halisi ya mfungo. Kwa hiyo siku ya leo nitakushirikisha aina za mifungo na maana zake, na hizo zitakusaidia kwa wewe ambaye una maombi ya mfungo. Utakuwa unajua jinsi gani ya kufunga na siku ngapi unazofunga zinabeba maana gani. Tunaanza na mfungo wa siku moja. Mfungo wa siku moja unaitwa flesh level ama level ya mwili, yani damu na nyama. Unapofunga siku moja unautiisha mwili na tamaa zake. Kwa mfano, tamaa ya simu, tamaa ya series, tamaa ya kupenda labda Netflix. Unafunga siku moja kuzitiisha cravings za mwili. Unapofunga siku hiyo moja unaubadilisha mwili katika hali ya ubinadamu kuelekea katika hali ya ukiroho. Ni kama kuupa mwili taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na funga ya siku tatu ni funga inayoitwa soul level ama hatua ya nafsi. Unapofunga siku tatu, vidonda vya siri ndani yako Mungu huviponya, ama kiu za siri ndani yako Mungu huzikata. Unapofunga siku tatu, kina unachotembea katika mfungo wa siku tatu ni kina cha tofauti sana. Unatembea katika kina cha yaamsha yale ambayo yamejificha ndani kama maumivu ama makovu na kuyaponya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unapofunga siku saba, mfungo wa siku saba unaitwa spirit level ama level ya roho. Sasa hapa unaenda deep kuliko nafsi, unaingia katika roho. Ni mfungo ambao unashughulika zaidi na roho yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunasema spirit level ni ile level ambayo unaifunga roho yako na kuitiisha na kuibadilisha kiu ya ubinadamu kuigeukia kiu ya uungu. Mtu anayefunga siku saba anaanza kutamani mambo ya kiroho zaidi kuliko mambo ya kimwili zaidi. Kama kuna taarifa unazitarajia na unajua hizi taarifa ni nzito kuzibeba, kama Daudi alipokuwa anafunga siku saba kwa sababu ya mtoto wake, alipogundua mtoto amekufa, impact ya kile kifo haikumchukua sana kama ambavyo asingefunga. Kwa hiyo funga hii saba inautiisha mwili kutoka katika matamaa ya mambo ya kibinadamu kuileta katika mambo ya kiungu. Funga inayofuata ni funga ya siku 21. Funga ya siku 21 ni funga ambayo inamsababisha mfungaji abadilishe namna ya kufikiri, inasababisha ufahamu kuwa na nguvu zaidi. Funga ya siku 21 ni funga ambayo inasababisha vifungo kukatika, inasababisha nira kuachia. Ni funga ambayo inamtransform yule anayefunga na kuanza kushinda nguvu za giza zilizomzunguka. Daniel fasting watu wengi wanaita.
Ni funga ambayo inashughulika sana na kureveal ufahamu wako, how powerful it is. You can have a powerful mind, but as long as you are not using it, it cannot be revealed. Kwa hiyo you have to use your mind to know that it is powerful. Kwa hiyo Mungu akitaka kukupa nguvu atakuweka maeneo ambayo yana expose weakness yako ili uzitumie nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kwenye level ya inayofuata ya mwisho ya siku 40, inaitwa territorial level ama level ya kiimaya. Yaani hapa mtu anafunga ili kushika himaya. Hii sasa ni kwa wachungaji ama watumishi wa Mungu, kukamata maeneo, kukamata mipaka. Inaitwa territorial level. Ni level ya kufunga ambayo inashika maeneo. Yaani Kristo alipotoka kufunga, Biblia inasema habari zake zikaenea nchi zote za jirani. Maanake unapofunga siku 40 unashika territory katika ulimwengu wa roho. Jina la Yesu libarikiwe. Shalom. Nachotaka kukuambia muda huu ni kwamba kwa wewe ambaye unatamani kufunga, ujue kwamba ukifunga usiposoma neno la Mungu ama kuomba ama kuongozwa na Roho Mtakatifu, unafanya kitu kinaitwa religious diet. Unafanya kitu kinaitwa religious diet. Kwa hiyo nakushauri stop doing religious diet and start fasting. Jina la Yesu libarikiwe. Shalom.